Sasa mimi nikachukua ile poka nikaibeba, ni nzito, unajua mzigo wa wizi, unajua mzigo wa wizi ni mwepesi.
Eh. Eh.
Nikabeba ile poka, nikafungua mlango geti la nyuma, nikaenda moja kwa moja pale pale tulipokuwa tunaishi, pembeni yake pana choo, pana shule.
Mm. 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 Mm.
Ile shule moja ya vyoo, maana kule tulienda kujenga vyoo vya walemavu.
Mm.
Tulikuwa na site 9, ni vya kwenye mashule tu, shule kama 9 sehemu tofauti tofauti.
Okay. Yeah.
Unaona bwana?
Yeah.
Sasa moja pale tulipokuwa tunaishi ni nyumba ya kiserikali, kuna mwalimu pembeni alikuwa anaishi.
Yeah.
Ndani ya jumba ni kubwa lakini limegawanyika. Kule kwa anaishi mwalimu ile shule, pembeni ndo anaishi mafundi, watu sisi watu wakuja.
Yeah. Yeah.
Ile kampuni ilikuwa na watu wengi, watu walitoka wengine kuna sisi tulitoka Arusha, kuna ambao walitoka Morogoro, kuna ambao walitoka Dar es Salaam na kuna ambao walitoka mpaka Shinyanga.
Mm. Yeah. Yeah.
Nilikuwa hebu sio mbaya nikitaja hiyo kampuni, ni Mkawe Construction. Unaona bwana?
Uh-huh.
Basi bwana, sasa
Mm.
nikachukua ule mzigo nikaubeba, nikaenda nikautupa kwenye shimo.
Yeah. Yeah.
Shimo la, jue, shimo la chemba kubwa ile shimo la nikatupa kule, kutupa kule, nikaweka ile mashine mle ndani, nikachukua chukua usiku hiyo, nikachukua chukua makuti ya minazi, palikuwa na mwembe umekatwa ile majani majani, nikatupia humo kwenye ile shimo.
Uh-huh. Mm. Lakini hapo umehifadhi.
Nimehifadhi kwamba nifiche mle.
Mm.
Unajua kwamba ningija kupata soko mimi nitabeba, basi kufikiria mbele zaidi.
Mm. Mm.
Nikipata soko hivyo.
Eh.
Sasa naamka siku ya pili sasa ile ngoma imewika.
Mm. Mm.
Kwanza hajapoa.
Mm.
Tulivyoamka ilikuwa kwenye mwezi wa 12 2013, mwezi wa 12.
Ah.
Ilikuwa ni kwenye kama tarehe 20 ngapi ile, kwenye tarehe 22 ndio usiku imefanya ile tukio.
Eh.
Sasa 23 ile 21 ile.
Mm.
Haya, naamka ile 21, watu wanaenda kazini, poka siku hiyo haikuwa na kazi.
Mm. Mm.
Au sio, haikuwa na kazi.
Mhm.
Kwa hiyo hata haikuonekana watu hao, kazi zilikuwa nyingine nyingine, sio ya zege.
Haikuonekana. Eh.
Tukaenda ile masadi, tunaona gari yetu inatuzungusha site tofauti tofauti, mnashushwa watu hapa, mnapangiwa kabisa.
Mm. Eh.
Fulani fulani mtaenda site fulani, mtafanya kazi fulani.
Eh.
Basi sasa kwenda kule, mimi siku hiyo kazi yangu ilikuwa ni kule Kizimkazi kama upepo, sema ambayo nakufanyaga mambo yangu, nishamaliza kazi.
Eh. Mm.
Baada hapo muda fulani nikaaga kwamba naenda kununua chakula, kitu cha kula, nikaenda pale kwenye ubanda ambapo naendaga kunywa pombe nini.
Ah.
Nikakuta waona Kizanzibari kule, nikaanza kuuliza, jamani, na mzigo fulani hivi nataka niuze hivi, naomba sasa kupata hela ni ngumu, kupata soko hicho kitu ni ngumu, labda utafute makampuni watu wanaojenga, lakini mtaani basi baadaye ndo nikawa najua ile ngoma ikawa ni ngumu, yani haiuziki.
Ni ngumu.
Kwa hiyo hata kitu nilichokuwa nimekiiba na chenyewe nacho kwamba ni kitu ambacho hakina maana kutoka kwa kule.
Eh. Ah. Hakina soko.
Hakina soko, ni kitu chenye soko kwa kwetu, au labda nipate kampuni.
Eh. Uh-huh.
Unaona bwana?
Mm.
Basi nikatulia zangu. Kutulia ile tunarudi hivi 22 hiyo, 21, 22 nimerudi hivi.
Mm. Mm.
Tumerudi.
Mm.
Tumeshuka hapa, tumetoka site ile jioni.
Mm.
Kuna mmoja akasema poka iko wapi? Mbona poka sioni? Poka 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 poka. Kaishia hivyo.
Mm.
Asubuhi sasa
Mm.
23 ile watu inabidi wafanye nini?
Yeah.
Wakamwage zege. Kuna baadhi ya site ilikuwa ni ya makunduchi, watu nataka waliopangiwa kule wakamwage zege. Kwa hiyo poka inahitaji
Inahitajika. Mhm.
watu poka iko wapi? Poka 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 ionekane. Hey, mara sasa akaambiwa site foreman.
Mm. Mm.
Poka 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 poka. Baadaye site foreman akaa mkali akasema poka onyesheni.
Mm.
Na kama poka msipoiona hakuna anayelipwa hela.
Mm.
Hela zenu zote zinakatwa, ikanunuliwa poka nyingine.
Mm. Mm.
Watu kubali. Unajua.
Mm.
Basi siku hiyo zege ya kumwagwa, kuna ambao wanaenda kufanya kazi, tukapanga pangiwa kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye huko kwenye hizo site zetu tulikuwa tunapangiwa.
Mm. Mm.
Siku hiyo mdomo ukawa ni story kali hiyo.
Poka.
Poka kazi, poka kazi.
Mm.
Basi bana.
Mhm.
Sasa
Mm.
haikunitisha ile mpaka jioni tumerudi nini.
Mm.
Sasa mimi ndo najua poka ilipo.
Mm.
Tarehe 23 ile ile kikao kikakalika.
Mm. Mm.
Akasemaje? Tarehe 25 mwezi wa 12 2013 ilikuwa.
Yeah.
Unaona bana?
Mm.
Basi. Kikaa kikao.
Mm.
Site foreman akawa anasema jamani ni serious, apewe hela kibarua la fundi yote mpaka poka ionekane. Mtaka niambia poka imeenda wapi?
Mm.
Watu sisi wageni tutauza wapi? Na mimi humo humo na mimi kana kamati hizi. Ni kweli sisi wageni.
Huko tukujui, tupeni hela zetu, kumbe unajua tutauzia wapi hivi na hivi.
Mm.
Sasa kuna jamaa mmoja na huko kwa Arusha.
Mm.
Hiyo kampuni mimi ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda kule, lakini yeye kuna awamu ya kipindi cha nyuma aliendaga kule akalowea kwa huko na akapata mwanamke wa Kizanzibari kwa huko akaoa kwa huko.
Mm. Okay.
Sasa yule jamaa na wakati hii kampuni mimi nileta kule mara ya pili, kwa hata alipigiwa simu akiwa pale pale Zanzibar, akaja kujumuika na ile kampuni tulikuwa tunaishi naye na wapi hapo hapo tunaishi naye hapo nani hapo hapo nani wapi site.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa jamaa akatoa wazo akasema, hapana mkuu, sisi hatuwezi kubali kuliko sisi tukate hela yetu na tuna majukumu yetu na tunategemea na familia zetu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Yaani ni heri tukaita mashehe wasome Albadili, watu wote ndio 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 ndio. Sasa kidogo mimi ile kanistua, do Albadili tena, unajua, lakini na mimi ndio ndio, lakini na moyo wangu
Mm. Mhm. Mm.
shiko na wasiwasi, shiko na wasiwasi kwamba mambo Albadili tena.
Wasiwasi. Mm.
Basi ile 24 sasa paka kucha, watu wakaenda mzigoni, wakaenda wapi?
Mm. Mm. Mzigoni.
Wakaenda mzigoni watu Albadili Albadili Basi wakakubaliana, haya bana Albadili Albadili ilipatikana, hebu kwanza 24 wakakubaliana, tuseme Albadili, tuseme Albadili, soma Albadili, soma Albadili, soma Albadili.
Mm. Mm. Yeah.
Basi bwana 24 hiyo mwezi wa 12 nakaribia Christmas,
Mm. Mm.
tukarudi baada ya kazi.
Mm.
Tuliporudi site, kikao kikaliwa tena.
Mm.
Site foreman kutokana na kelele na majonzi ya wafanyakazi pale, na bwana yule site foreman, kama unataka kutuua wewe sema tu, tulituita tuje tufanye kazi kwa wema, sisi tumeshakwambia hatuna hela ya kulipa.
Mm.
Hela zenyewe kama unavyojua umetuchelewesha, afu mtaka mtukate juu kwa juu, au umeficha nyinyi maneno mengi, au umeficha nyinyi wenyewe poka mtaka mtukate.
Mm.
Tumeficha kivipi kwa sisi wajinga viongozi wenu mpaka tuambie mrudishe poka? Ambia kwa nini mnakataa Albadili somo? Basi ikabidi afanye nini?
Mm.
Wakubali, akasema poa, tutafanyia utaratibu huo kesho, ambao tarehe 25, tarehe 25.
Mm. Mm. 25. Mm. Mhm.
Basi bwana, Christmas yani.
Mm.
Sasa unajua Zanzibar sikukuu ya Christmas haina mashiko sana.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Tukaenda kazi kufanya kazi hivyo hivyo na sikukuu.
Mm.
Na sikukuu.
Mhm.
Tukaenda zetu kule tukapiga kazi, tukapiga kazi, tukapiga kazi, tukapiga kazi. Umeona bwana?
Mm.
Sasa watu wakawa wamekubaliana kwamba yeye leo jioni nasoma Albadili.
Albadili.
Sasa kuanzia ile tarehe 23 zile maneno maneno Albadili anze kuongelewa, mimi nilimiss kidogo.
Mm.
Nilikuwa mpole kidogo. Na kwa kipindi ambacho naishi pale tulikuwa wafanyakazi 36.
Mhm. Yeah.
Na viongozi kama 4, jumla grupu la watu 40. Sasa katika wafanyakazi 36, rafiki yangu mimi alikuwa ni huyu ni moja tu wa karibu, anaitwa Pingu huyo.
Mm. Mmoja.
Unaona, mtoto wa maji ya chai Arusha hii.
Mm. Mm.
Natoka nao huko kwa Arusha. Huyo tu. Kidogo na mwingine labda fundi wangu, yani sio sana, alikuwa ananipa kazi fundi pale pale kwenye ile site, fundi wangu watu wa Matuga, ni Mchaga wa Moshi, alikuwa chongo jicho moja.
Mm.
Na mwingine kidogo nilikuwa nacheka naye kwa mbali, mara sicheke naye, maana ile site tulikuwa tunaishi kwa matabaka. Ifika kipindi tukawa tupendane. Sijui ni kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Mm. Mm.
Mtoto wa Morogoro anaitwa Saidi. Yule naye nilikuwa naongea ongea naye kidogo nini.
Mm.
Kuna jina alinibatiza kwa anaitwa Makorokocho kwa sababu nilikuwa bandidu sana, sitaki ujamaa.
Mm.
Kwa sababu gani? Alikuwa na tabia mbea. Mimi nilikuwa na baada mimi nilikuwa najichanganya na Zanzibar, tumemaliza kazi wao ile kibarabara, wamekaa site, mimi natoroka na yule mwanangu yule rafiki yangu, tunaenda zetu kule mtaani, tunachukua bangi tunavuta, ndio maana ikawa damu yangu, mtu wa karibu.
Mm. Mm. Mm.
Wengine wote wanakunywa pombe nini, sasa wakawa wanatudisi sisi, wavuta bangi.
Yenyewe. Yeah. Tuendelee.
Unaona?
Mm.
Wakawa wanafanya nini?
Wanakudisi.
Wanatudisi sisi na mwanangu. Ah, vuta bangi, vuta bangi. Sijui sasa ile kitu ndio ilinifanya mimi niwe kauzu.
Mm.
Yaani niwe na chuki ya kuto kuongea na yoyo. Sasa sababu ya mimi kunifanya nisiwe na urafiki na wenzangu pale, sababu sio kubwa.
Mm.
Sababu kipindi kile na bado nilikuwa na mawazo yangu, nikawa yani bado kichwa kilikuwa sawa, kilikuwa kijatulia na changamoto nilizopitia.
Mm.
Kwa hiyo naona hawa wanga tu wachawi tu hawa. Ila wakikaa tu DCD sasa vuta bangi sijui nini, najua mtu hata kama natumia kile kitu lakini kwa sipendi ile kauli.
Yeah.
Kwa hiyo Sina habari na muda mwingi nakuwa mkali mkorofi. Tukitoka kwenye kazi sina ujamaa na mtu. Watu walikuwa wakipata mishahara wanaenda na leo wanakunywa, basi mimi nikawa na tabia kuachia akiba, ya kuweka akiba sana, maana kwa sina mtu wa kunisaidia chochote pale site. Basi nakuta nipo na vihela vyangu, watu wameishiwa nini nini, wanakopa kopa vitu vya ajabu, mimi nanunua unga nini, nipo na rafiki yangu kule, tunasonga ugali mkubwa, ili mradi tu, yani tulikuwa tunaishi mazingira fulani hivi. Sababu ya kunifanya nisiwe na ujamaa na wale jamaa kwa sababu hiyo walikuwa wanatunyali sana sisi, wanavuta bangi sijui nini. Sasa ile mimi nilikuwa sipendi. Na yule rafiki yangu Pingu. Basi sasa tarehe 20, kuanzia tarehe 23 mimi nilikuwa sina amani. Hata la Pingu napiga naye story, sikumwambia hata rafiki yangu wa damu kwamba bwana ile mzigo nimechukua mimi. Sasa ndani ya moyo wangu nikaanza kuwaza. Kuanzia tarehe 23 nawaza sipo sawa, 24 sipo sawa. Zile siku mbili nikaanza sasa inakuwaje ule mzigo nirudishi, niseme ni mimi nimechukua au nisirudishe? Ndani ya nafsi yangu nikawa nasema ah, liwalo na liwe, mimi siwezi kurudisha. Ah, jinga watanizodoa sana. Yaani naona aibu, afu cheki vile siendi nayo sawa.
Yeah.
Basi akawa ameng'ang'ania, albadili albadili. Sasa tarehe 25 ile ilikuwa ni Krismasi tayari. Usiku wakaitwa wale mashehe wakaitwa. Tukakalishwa pale sebleni, vitu vikatolewa, wakatandika mazulia, tukakaa pale chini. Tukazunguka kama yani tukazunguka ule ukuta, tumeegamia ukuta hivi, hapo katikati papo wazi, au sio? Alafu mashehe wale masete foreman wapo mbele yetu. Wale mashehe akasema, jamani, ujue nyinyi mnasema mtaka albadili, lakini albadili sio kitu kizuri. Haijaribiwi, umeona? Alafu nyewe huku ni wakuja. Sasa mkisema labda hii mali imechukuliwa na nyinyi miongoni mwenu mumu, mkisema msomeane albadili, mtu akaja kuwa kichaa hapa, hivi aibu inakuwa kwa nani kama sio nyinyi, kwenu nyinyi? Watu hatukubali kukata mishahara yetu. Isomwe isomwe na tunataka tumjue mwizi wetu. Ndani ya moyo wangu nilikuwa nasema mimi nishakubali, nikisema liwalo na kama nikufa nife, mimi kitu sitoi.
liwe,
Umeona? Basi wakafanya fanya mambo yao nini, kuna maji fulani yakaa kwenye kikombe. Waka swali swali wanavyojua nini, wakafanya mambo yao. Wakaanza kupitisha kile kikombe, ni kama cha kiapo. Sasa mnanuia wote kikombe. Kunyweni wote, ni kama naziri. Tukanywa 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 tukanywa, watu wakanywa, watu wakanywa, kikaa kinaenda huku kinazunguka. Kunywa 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 kunywa. Sasa kabla kile kimefika kwenye mstari wetu, hata kabla kijafika kwangu, kuna jamaa moja kutoka mimi watatu yake, yani wa pili yake kutoka mimi, akapaza sauti akasema, hapana, mimi sikubali kunywa cha kikombe. Ah, mbona watu wamekunywa? Ambaye mimi sitaki kunywa. Dini yangu hainiruhusu yule jamaa. Dini yangu mimi hainiruhusu kunywa, mimi sio Muislamu. Na mimi nika pale pale nikakamatia. Nikamwambia ndio. Na mimi sinywi. Na mimi dini yangu hairuhusu sinywi wala nini. Lakini sasa ile site karibia watu wote walikuwa nipendi.
Ukawahi hapo hapo.
Walikuwa nipendi hata. Umeelewa? Ah, basi hata kwanza. Basi ndio amechukua. Sema ni mashine iko wapi si nini? Si chukua mna alichukua. Basi kunywa, jamaa akakubali. Poa na kunywa. Mimi kagoma goma, basi ndio umechukua, kama mimi sijanywa, leteni na kunywa. Na mimi nikakubali. Ah. Nasema kweli hapa haijasaidi. Kile kikombe kikaja, nikachukua kijeuri pale nikakinywa. Pap. Yaani shazaamilia kwamba liwalo na Liwalo na liwe kakitembeza.
liwe.
Watu wote hapo walishanihisi wote. Umeona, walishanihisi lakini hakuna ambaye ana hakika. Hakuna ambaye anaongea kitu.
Yeah.
Sikuwa siendi nao sawa. Kikapita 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 kwa wote. Sasa hata kwa ananihisi mimi anamuhisi na Pingu, lakini mara nyingi sana kwa ananihisi mimi na Pingu. Japokuwa ndio kwa kama kampani yangu kubwa, ana asili ya upole.
Mtaratibu.
Na alikuwa anaongea na hao wanao, yani alikuwa anaongea na kila mmoja. Lakini ukiacha ila mimi ndo jamaa yake mkubwa. Sasa mimi ndo kwa nunda siongee na yoyote. Isipokuwa mtoto mmoja hapa Morogoro alikuwa anapenda kunitania tania, saa nyingine alikuwa anacheka naye nini. Mnafiki mnafiki hivyo hivyo, sio sana. Na huyo fundi wangu nakwambia toka naye Moshi Matuga huyo. Alikuwa ananipa dili kidogo ndo alikuwa anapiga story, ni watu watatu. Huyo Pingu ndo mwanangu, ukiacha Pingu ni hawa na hawa wawili sio sana hivyo. Basi hasa tumemeza kile kidonge. Nimemeza kile kikombe. Mimi nikawa nimetulia. Nasikilizia. Yaani ndani ya moyo wangu ujue bwana, nafsi kuna kipindi nafika nafsi nakubali kufa.
Okay.
Nikasema hapa kama nikufa acha nife. Liwalo na Liwalo na liwe.
liwe.
Sasa Wakachukua basi wakaanza, wakasema kwa mmelizika ndio. Haya, ila wanajipanga panga nini watu waanze mambo yao.
Mm.
Ile azani ala akbar ala saa mbili kasoro.
Mm. Mm.
Umeona bwana?
Saa 2 kasoro usiku.
Usiku.
Yeah.
Umeona bwana?
Mhm.
Ala mapema tu, ile issue ilikuwa ni baada ya saa 1. Giza tayari, kuna giza tuko nje.
Mm.
Sasa ala akbar basi. Wale mashehe wakasemaje? Wakasema jamani, muda wa kwenda kuswali.
Swali.
Kwa kuwa tumeshafanya hatua ya kwanza hii, ngojeni sisi tukaswali, tukija kurudi tunaendelea na kazi.
Mm. Endelea.
Watu haya haya basi.
Mm.
Kweli tukatulia, watu wakatoka, mashehe akaenda. Basi ile nyumba tulikuwa tunakaa ilikuwa na kibaraza kikubwa. Kile kibaraza kinaangalia barabara, ni barabara kubwa tu inatoka mjini inaenda shamba ambako ni Kizimkazi huko mpaka njia tatu kule nyingine ndo unaenda kukutana na pacha kwenda vijiji mbali mbali Makunduchi, Mtende huko.
Mm. Okay. Mm.
Unaona bwana?
Mhm.
Sasa wengi mara nyingi sana tulikuwa tunapenda kwa kwenye kile kibaraza, tunaitazama ni lami, ni barabara, alafu ng'ambo ile kile kibaraza kinatazama barabara, alafu ng'ambo ile barabara tena kuna pichi, uwanja mkubwa watu wanachezaga mpira nini.
Mm. Yeah.
Sasa
Mm.
wakaja wote wakajazana hapa kibarazani.
Mm.
Titi watu wanafurahi, hey, leo leo, hey. So, lakini ile furahi ingawa furahi kinafiki.
Yeah. Yeah.
Unajua wananikomoa mimi.
Uh-huh.
Walishahisi lakini hawana hakika moja kwa moja.
Yeah.
Umeona bwana?
Mhm.
Sasa mimi nikaona hawa wachawi tu hawa.
Mm.
Nikajitenga kwenye kile kibaraza chao. Sasa pale ndo yaani pale ndo nikadhihirisha kabisa, watoto ndo wakahisi kabisa ni huyu bwana.
Yeah. Wakahisi ni wewe. Mm.
Maana nipo serious, nimekaa kimya. Nakuwaga mkorofi, sasa kina Mainga wanakuwa anapiga story na rafiki yangu nini.
Mm.
Tupo sasa siku mbili tatu hizo alishaanza kunihisi ni mimi. Kwanza tarehe 23 hata ule ujamaa na pingu piga naye story sana, nimekuwa mpole kwa kila mtu, yani hivyo.
Mm. Mm.
Basi nikavuka, nikatoka pale kibarazani, nikavuka ile barabara, nikaenda kukaa uwanjani kule.
Mhm. Yeah.
Goli la chini pana kama gogo cha mnazi, palikuwa na gogo la mnazi. Nikakaa kwenye ule uwanja, basi nikaa na discuss, kichwa kinaniuma, niseme nisiseme.
Mm. Mhm.
Nikisema sintaaibika. Yaani nilichokuwa naogopa mimi ni aibu, sio kingine.
Pata aibu. Mm.
Nadhani kwamba nikasema acha nife sasa. Niaibike mimi.
Mm.
Yaani aibu, nikasema nitatembeaje?
Mm.
Baadaye nikaa najuta, nasema pombe hizi.
Mhm.
Laiti kama ningefikiria. Unaona?
Mhm.
Nikasema lakini poa, nikakubali po, lakini poa liwalo na liwe.
Pombe. Po. Mm.
Lakini sitaji, sisemi.
Aha.
Ile imetulia hivi na wazazi, yule rafiki yangu naye akanifuata, huyo pingu.
Yeah. Mm.
Huyo naona anakuja akatambuka barabara, akaja mpaka pale akakaa.
Mm.
Kumbuka sikumwambia kama ile issue ni mimi nimepiga.
Mm.
Anambia hivi mwanangu, mbona umekaa kimya sana? Nikafunguka kweli, nikamwambia Pingu. Akamwambia ndio. Nikamwambia ukweli wa mambo, mimi ndiye ambaye nahusika na hii ile issue.
Mm. Mm.
Alichosema ni mimi nilijua tu. Yaani yeye akasema tu mimi nilijua tu.
Mm.
Kutokana kuna motion fulani ambayo nakuona nayo sielewele.
Eh. Sielewi.
Sielewelewi, lakini sasa useme rafiki yangu, ndani ya moyo wangu nilikuwa nimeingiwa na kiburi, nikamwambia nikwambie kitu.
Mm.
Mwenzako mimi siogopi kuliko nife, kuliko niseme mimi niaibike, bora nife Pingu.
Kufa. Mm. Mhm.
Pingu akasema acha bwana ujinga bwana. Acha masiara utakufa kweli.
Mm.
Nakuomba useme, mimi nikagoma katu katu. Yaani nishalizika.
Mm.
Akasema Pingwe, tunasema baada ya wiki matokeo ndio ngamba poa mwanangu. Wewe si wanda wala nini. Yaani nilishakubali kusema kweli, lalo naliwi.
Mm. Mm.
Nimekaa hivi kakaa kimya, tukakaa kimya kama dakika 5 hivi.
Mm.
Pingu akasema mimi na wazo, nikamwambia wazo gani?
Mm.
Akamwambia sasa nikwambie kitu. Tuondoke, tuwawahi wale mashehe ukawaambie kwamba ule mzigo unao wewe, si unajua mazingira hapa ni magumu, tukapige sound.
Mm. Mm.
Hawatasema bwana.
Mm.
Ile wazo likanijia akilini, nikamwambia kama kweli. Akasema ndio, twende.
Mhm.
Nikamwambia tutaondokaje hapa, wanoko wale kule wanatuangalia wanatupimia.
Mm.
Akasema usiwaze, twenzetu.
Mm.
Tukapanda, tukua goli la chini, tukapanda goli la juu.
Yeah.
Yaani tunafuata sawa barabara, maana ile nyumba tulikuwa tunakaa pembeni kwenye ile nyumba, nyumba ni kubwa imegawanyika, upande wa juu ndo anakaa shehe anaswalisha msikiti.
Mm. Mm.
Kushoto kwake ndo kuna huo msikiti, huo msikiti upo mbali, upo pale pale mazingira ya site.
Okay.
Kwa hiyo sisi tukajiba gizani gizani, tukazunguka mpaka kule msikitini.
Mm. Mm. Mm.
Tukategelea na maliza, tukamwagiza Pingu, akasema wewe akimaliza mcheki shehe, kumcheki vile shehe haonekani, tukamkuta mtoto wa shehe.
Mm.
Naye alikuwepo kwenye ile cabinet amekuja, ambaye tunaishi naye ile nyumba moja.
Mm.
Ile nyumba ni kubwa limegawanyika kama nilivyokuambia.
Okay.
Huyo shehe alikuwa ni shehe afu ni mwalimu pia shule ya pale pale.
Mm.
Kitogea ile shule ya Moyuni.
Ni basi. Kamuita yule kijana, kumuita yule kijana akamwambia naomba tumuitie babako tunashika. Akamwambia shida nini? Akamwambia mwanangu, kamuelezea yule, akamwambia bwana wewe ni kijana
Mwenzetu.
mwenzetu, hebu okoe ile jahazi. Akamwambia kwa nini? Akamwambia bwana ile poka kama unavyojua maisha yetu ni magumu.
Mm.
Ile poka mimi ndio nilishawishika nikaichukua
Mm. Mm.
ili niiuze nipate hela
Ondoke zako.
niondoke zangu.
Mm.
Lakini mambo nimefeli. Akisema kwa umeshauza au unayo? Umeona bwana?
Mm.
Mimi nikamwambia ninayo, sijaiuza.
Unayo.
Sikamuita yule kijana, tukamuelezea kijana akasema kwa hiyo mashine mnayo?
Mm. Yeah.
Nikamwambia ndio tunayo.
Ndio.
Iko wapi? Nikamwelekeza.
Mm. Huyo shehe huyo.
Ni kile kijana huyo shehe.
Yeah.
Kwa pale alipo ile shimo ilikuwa inaonekana japokuwa ni gizani, naomba ni kule ile shimo la kule, sasa nikamwelekezea kule, nikamwambia ndio.
Mm. Yeah.
Nikamwambia kinachokuomba tupo na mwenzangu, yupo na mwenzangu naye ananiombea wewe pingu. Lakini tunachokuomba usiwaambie wale.
Mm. Mm.
Anaweza akaleta shida akapanic akasemaje, kwa kuwa umetushatuletea sisi tunajua cha kufanya, sijali, nitaenda kuongea na wazee.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Basi kidogo pale nikapumua. Hey, hey.
Mhm.
Yaani nilifurahi mpaka kama mwili kangu mwili nikawa nahisi ile mwili mwanzo chakubali mwili ulikuwa una ganzi, nimekubali chochote, lakini nilivyo yatatua ile jamaa alivyo niambia usijali, kila kitu kitaenda sawa.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani mwili wangu ukaanza kushake, yani ndio ile kwa fulani siamini, mwili una vibrate hivi. Hey!
Yeah.
Tukazunguka tukarudi mbio yani mpaka uwanjani tukatulia.
Mm. Mm.
Basi kana fulani ghafla nilifurahi, nikamwambia sasa ngoja tuwachole
Yeah.
maboya tuangalie.
Mm.
Basi akaja wale mashehe.
Mhm.
Kuja wale mashehe tukaitwa watu wote, basi wanafurahi wala wanoko, wanafurahi unajua.
Wanajua inasomwa sasa. Eh.
Basi mimi nikawa nimekaa kimya, wakaingia wote.
Mm.
Na mimi nikawa mwisho nikaingia na pingu. Ile naingia watu wote macho kwangu wananisindikiza, wananisindikiza mpaka napokaa ti.
Mm.
Nikatulia. Ndani ya moyo wangu nikawa najipa masupuni, nasema pumbavu nyewe mtacheza na mimi ndani ya moyo.
Mm. Mm.
Basi
Mhm.
watu ndio watu wana furaha, unajua furaha.
Mm.
Basi shakaambia okay, atulieni jamani.
Mhm. Mm.
Kama tulivyowaambia kwamba lubadili si kitu kizuri Wazanzibari hao.
Mm.
Na ukizingatia wenyewe ni wakuu, wenyewe ni wakuja kwa mkasomea na lubadili hapa katokea mtu amefariki. Na sisi lubadili yetu hakika mtu avuki bahari.
Mm. Avuki maji.
Avuki maji.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa basi watu ndio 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 ndio. Waona sasa alubadili haitasomeka tena, ila isipokuwa tuna mrejesho. Tumekuja kwa rejesheni mrejesho.
Mrejesho. Mm.
Watu mrejesho. Basi
Mm.
yule shehe mtu mzima akasema sasa jamani, kwa kule Zanzibari shehe ndio balozi wa nyumba kumi. Kule mnaga balozi. Mtu akishakuwa shehe ndio balozi.
Okay. Okay. Mm.
Basi yule shehe akawa anaongea akasemaje?
Mm.
Akasema hakika
Mm.
kile mlichokuwa mkitaka kisomwe hakitasomeka tena, maana mrejesho mlichokuwa mkitaka ambao ni mashine yenu ishapatikana.
Mm.
Watu oh, unajua ile miguno chini chini.
Mm. Mm.
Oh, taka tumjue mtu wetu. Ambia hapana, haitawezekana.
Mm. Mm.
Katika maadili ya dini na hata uongozi wetu, kama si ni viongozi na si ni watu wa dini busara, kikubwa ni mrejesho mshapata, tuweze kumwambia mtu wenu, isipokuwa tutamwambia nani?
Mm. Mm. Mm.
Site foreman.
Yeah.
Labda site foreman yeye ndo awaambie, lakini pia tusingependa na yeye akawaambia nyinyi.
Mm.
Unaona bwana?
Mhm. Mhm.
Watu oh, taka tumjue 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 tumjue. Watu wote macho kwangu. Na nikajikuta na tabasa.
Yeah.
Nikatabasamu mbele yao basi da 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 da. Oh, tumjue tumjue. Hey.
Wow.
Basi baada hapo watu wakawa wamekasirika vibaya, kwamba mashine yenu ipo ilipo na tutaonyesha ilipo ili mkaichukue. Sikwenda mimi.
Mm.
Basi akaitwa yule nani site foreman, akaelekeza kila kitu.
Mm.
Basi haikwenda kuchukuliwa siku hiyo, kweli ni zoezi la kesho. Kule Zanzibar mambo wiziwizi mkono mkono hamna.
Mhm.
Ndio maana ikaachwa huko mle kwenye lile shimo.
Yeah.
Basi sasa Ile usiku ndo siku ya sikukuu.
Mm.
Watu wametoka tena pale nje, haiwezekani mtu wetu yeye, wanaongea ongea mijitu mingine sijui mijizi sijui minini. Mimi naangalia nachora, nimekaa kimya.
Mm.
Mwanangu yule rafiki yangu mwanangu Pingu kwa nimekaa naye karibu.
Mm.
Anasema da. Ananifinya finya hivi. Basi tulikuwa na ka usafiri ka kilikuu.
Mm.
Watu wote endeni Kizimkazi, Kizimkazi, waende Kizimkazi huko tunakoendaga kufanya starehe.
Mm.
Basi twende Kizimkazi, twendeni Kizimkazi. Kuna vijisenti tulipewa, tukaambiwa visenti vingine tutapewa kesho pakisha kucha mbona tarehe 26.
Kesho. Mm.
Unaona bana?
Mhm.
Basi kapanda ile kampuni ilikuwa na tabia, ilikuwa tunadai hela nyingi.
Mm.
Wanatupa hela nusu, hawataki kutupa zote ili watu wasije wakatoroka.
Ah, okay, wakaondoka. Mm.
Wanatupa kidogo kidogo.
Mm.
Basi bwana.
Mhm.
Pale mimi nikachukua zangu kitu kama 40 mfukoni, tetemeko kwa kibarua tu.
Mm.
Unaona?
Mm.
Huyo tukapanda tukachangia hela mafuta, tukapanda kile kilikuu, wafanyakazi wote wa site.
Mm. Mm.
Sasa mle ndani mimi nilikuwa sijisikii vizuri kwenye ile gari.
Yeah.
Watu sana DCD, sasa wengine mastori ni haya, na mimi nikaishi nao mle. Sasa nikisema nibaki huko nyuma watanistukia sana na wataongea sana.
Mm.
Sasa ili kuwakomesha mdomo wasiupige pige sana, hebu nipande hawa niende nao huko Kizimkazi.
Mm. Mm. Mm.
Nikapanda.
Mhm.
Rafiki yangu Pingu mle ndani hao mpaka Kizimkazi, kule Kizimkazi. Mida saa ngapi ile tulienda? Mida saa 4 tumefika kule sasa.
Mm.
Watu starehe starehe, watu kunywa pombe nini, ni sikukuu Krismasi, si unajua pombe nyingi.
Mm.
Mimi kwa muda wote niliokaa kule sikuwahi kufanya mahusiano na mwanamke yote Kizanzibari, isipokuwa kuna mwanamke mmoja alimdanganyaga, nikamdanganya hadi jina, haina maana kumzungumzia.
Mm. Mm.
Nikamwambia naitwa Shabani, akaja akataka tukajitambulishe kwao, alishanikubali. Baadaye nikaja kumpa ukweli, mimi naitwa fulani bini fulani. Kwanza alimuuliza hivi, kati ya mwanaume na mwanamke nani anaweza anapaswa kufuata dini ya mwenzie? Akasema mwanamke.
Mm.
Nikajua yes. Nikamwambia sasa, nikwambie kitu, mimi nakudanganya. Nikamwambia naitwa Shabani. Nikamwambia mimi siitwi Shabani, mimi naitwa Niko.
Mm.
Yuko kweli. Kwa hiyo nitakuwa niambia wewe ni Mkristo?
Mm.
Nikamwambia ndio. Kwa hiyo ni kafiri ati? Nikamwambia ah, kafiri wapi? Nitaga ni makafiri. Nikamwambia basi kuanzia leo ninachotaka kuambia.
Mm.
Na kwetu usije tena. Nikamwambia basi umesema wanaume ndio wanafuata sheria dini ya mwanamke. Nikamwambia hapana.
Mm.
Kipindi chote mimi unanidanganya. Kwanza babangu hatakubali wala mamangu.
Mm.
Mbili, umenidanganya, fanya watu wa bara nye matapeli. Ili uweze kunioa mimi njoo pale na usilimu uishi hapo nyumbani.
Mm.
Ingawa sasa mimi nitaishije huko na dili za huko sizijui.
Mm.
Anasema kuna bara mwenzako ashaoa, ameoa dadangu.
Mm.
Mpaka leo yeye kapewa jahazi, kafundishwa kuvua, aenda kuvua samaki huko aishi hapa na dadangu. Na yeye alikuwa Mkristo kama wewe kafiri.
Mm.
Na kati mwanzo akawa ananiambia nitamuoa, nitavuka naye bahari kwa sababu tu alikuwa anajua mimi ni Mkristo.
Bahari. Yeah.
Nikamwambia kwa nikisilimu dini naweza nikuchukue nikupeleke hivi bara.
Mm.
Anambia hapana, utaweza nichukua kutoka nini?
Mm.
Hamtabiliki. Unaweza mvushe maji mie ukaenda kula kuna bara kula ukabadili ukarudi katika misomo yako ya zamani.
Mm.
Nyi wajanja janja sana, akakataa mazima. Ndio huyo tu basi.
Yeah, eh.
Siku hiyo tukaenda tukaingia hadi hapo Muyuni.
Mhm. Mm. Wow.
Tukazuka ndani ya Muyuni, watu shangwe, tulikuwa tukifika pale si watu wa site vichenji chenji ni watu wale madada pale, kuona madada poa wengine wanajifoseli nini.
Eh. Eh, eh.
Sikuwahi kuchukua mzigo wote pale, dada yote pale. Sasa siku ile nilikuwa na mawazo sana, nipo na Pingu Pingu ananiambia mbona na mawazo sana nini.
Mm. Mm.
Na hata madada poa pale alikuwa anifagilii, maana mimi nilikuwa na tenga tenga na kataa. Akijileta leta mimi nakataa na kunywa kama ni pombe na kunywa kichochoo. Nilikuwa sitakaga hata kumnunulia mtu.
Mm.
Sijui ilikuwa nini kipindi kile nilikuwa na jirasi jirasi sana.
Mm.
Basi sasa siku hiyo mimi nilikuwa nimetulia.
Mm.
Kuna kidada fulani ikawa kimekuja ni cha Kizanzibari na chenyewe, lakini sio cha hapo.
Eh. Mm.
Kimetoka Nungu, upande wa Nungu kule juu.
Mm.
Kimekuja huku kusini ambako ni Kizimkazi.
Mhm. Mm.
Nikakiona pale, kukiona ni kidada kikali nini.
Mm.
Nikaona hebu nijipoteze. Kuna mshikaji wangu mmoja akawa anafukuzia fukuzia nini pale pale, ni fundi.
Mm. Mm.
Baadaye yule fundi akatoka kutoka, mimi nikampiku, nikamvuta yule mtoto nikamwelesha fresh nini, tukaelewana.
Mm.
Ndio siku hiyo hiyo ambayo ndio tarehe 25 mida saa 6 usiku, yule mtoto akawa ananiogopa, vipi wewe? Wenzao anambia wewe uenda naye ana shida tena, una bahati wewe, hajawahi kutembeaga na mwanamke yote. Akawa ananiogopa, mtoto wa Kizanzibari mkali.
Mm. Mm.
Nikatoka naye kwenye huko tukaenda polini huko kwenye mikoko, kamaliza kila kitu huko, shida zikaisha, shida zetu.
Mm. Mm. Mm.
Nikaja kurudi huku kasubiri subiri wale washikaji, mimi kanywa pombe, akamaliza mambo yao nini, starehe starehe watu.
Mm.
Tukapanda gari Tukarudi site, watu wamelewa hivi, isipokuwa mimi tu nililewa kidogo. Basi nikawa na mawazo kipindi cha nyuma nilikuwa naogopa sana maradhi.
Mm.
Baada fanya tukio basi mawazo akazidi tena mara mbili.
Mm.
Kwamba hivi nimefanya nini?
Mm.
Yaani yale mawazo ya kibinadamu.
Mm.
Kwamba muda wote niliokaa Zanzibar kuna ugonjwa, kuna ugonjwa sana.
Mm. Ugonjwa gani?
Ngoma.
Mm.
Ukimwi upo. Mfano kama pale shuleni tulipokuwa tunakaa, ile shule pembeni.
Mm. Mm.
Kuna baadhi, yani serikali kule inapenda sana, yani Zanzibar waishi vizuri. Kuna baadhi ya waasilika walikuwa baada ya kipindi fulani madokta wanakuja kwenye ile shule, waasilika wanaenda pale kupanga foleni wanachukua madonge ya.
Mm. Okay.
Yaani Zanzibar hata wa kipindi hicho maji yakiwa shida, kuna malori yalikuwa kama ya mafuta yanajaza maji yanapita mtaa kwa mtaa na hapa raia na kinga, ndio hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Basi nikawa nawaza sasa, nawaza mawazo akaongezeka tena, saikolojia yangu ilikuwa imeharibika kidogo, nikawa nawaza da, mdoto nimekaa sije mazingira yako sijafa leo, maana alafu nilienda kizembe.
Mm. Mm. Mhm.
Sijatumia kinga. Sasa yale mawazo nikawa nawaza ni kile kikombe ndio kinataka kunimaliza.
Mm.
Yaani saikolojia imeharibika kidogo.
Mm.
Karudi mpaka kule site, kurudi site, karudi site pale.
Mhm.
Tap, kaingia ndani.
Mm.
Kuingia ndani watu wakalala, mimi nikabaki nje.
Mm. Mhm.
Nikawa mwisho kulala, alafu ndo nikawa kwanza kuamka kuliko wote. Na nilishapanga na rafiki yangu Pingu kwamba bwana kesho tuondokeze.
Tuondoke.
Kesho tupande usafiri tuondoke. Meli ilikuwa zitoke tarehe 25. Sema meli hazitoki leo.
Mm.
25 kesho yenyewe sidhani kama zitatoka.
Mm.
Walitangaza kabisa kwenye redio.
Mm. Kisa nini?
Bahari ilikuwa chafu.
Ah, ichafuka.
Sasa pale mimi kule Kizimkazi tulikuwa tumeenda kule nako sufukweni kucheki bahari, bahari imetulia, mbona bahari imetulia, ni Kizimkazi pale pametulia.
Mm. Mm.
Basi kuna rafiki yangu mmoja hivi akanambiaje, ni Mzanzibari, anaitwa Mwamsho pale pale, akamwambia kwambie kitu wewe.
Mm.
Na alikuwa anafanya kazi. Yule ndo Mzanzibari ambaye tulifanya naye kazi. Zanzibari wavivu. Lakini yule jamaa ni Mzanzibari anapiga kazi ngumu mpaka wenyewe anamshangaa.
Mm. Mm.
Mpaka Zanzibar wenzao anamshangaa. Maana Zanzibar wengi anaamka saa 2 anaenda kujenga.
Mm.
Saa 6 jua likiwaka anarudi nyumbani.
Mm.
Saa 10 kama jua limepoa anarudi kujenga, saa 12 anarudi nyumbani. Yaani nyumba ambayo sisi wa Tanzania wa bara tunaweza tukajenga siku 3 siku 4 au hata wiki, hata jenga hata miezi miwili.
Mm. Uvivu.
Na uvivu. Alafu sema na ujenzi wao mmoja ambao niliona ni ajabu ni wa mawe, anapanga mawe nyumba na gorofa ni ya mawe, sio mawe makubwa.
Mm.
Mawe yao kule yanapasuka pasuka mawe ya mwamba kama popcorn.
Mm. Mm.
Wanapanga anachapia na simenti, nyumba inanyoka, wanajenga.
Mm.
Sio kizembe. Sema ni ule uvivu, ile hali ya uvivu. Sasa kwa tushangaa sisi.
Mm. Mm.
Na afa wanawake pale wa Kizanzibari wakawa tukubali sana sisi.
Mm.
Kwanza kabla hapo na mimi nilikuwa na mchepuko wangu mwingine pale pale, ni mama wa Kizanzibari, wanaitaga mjane.
Mm. Mm.
Mjane kule ni mwanamke aliyeachika.
Mm.
Mwanamke aliyeachika anaita mjane, sio marehemu.
Mhm. Mm.
Sema yule sikufanya naye chochote.
Mm.
Nilikuwa namtapeli tapeli kwa ajili ya samaki, alikuwa anakula samaki, anauza samaki.
Yeah.
Basi.
Mhm.
Nikaamka asubuhi ile na mapema.
Mm.
Nilivyoamka asubuhi na mapema,
Mm.
nikaja nikamwamsha rafiki yangu Pingu, watu wamelewa, yani seti nzima ilikuwa imelewa. Walikuwa hawajapewa hela siku nyingi, sasa ndio kihela kimekuja na sikukuu, afa amepewa kidogo tu nusu nusu.
Mm.
Wakaambia kesho nyingine mtamalizia kesho, kuna ambazo zimekuja.
Kesho. Mm.
Natupiga piga Viswahili.
Mhm.
Basi nikaamka pale nikamwamsha Pingu, nikaenda kwanza kule kwa nani ule?
Mm. Mm.
Kwa huyu site foreman.
Mm.
Nikamwambia site foreman, mimi nataka niondoke za.
Ondoke zako.
Akamwambia mimi nataka niondoke zangu. Vipi?
Mm.
Ondoka leo, mbona hela haijaja yote? Nikamwambia wewe nipe tu hiyo iliyopo.
Mm. Mm.
Kwa nadai kitu kama 150,000 hivi. Nikamwambia alishanipa 40 ile pale.
Mm.
Ikawa inabaki 110,000.
Mm.
Akaniambia hapa sina hela, iliyopo hapa ni 60,000 tu.
Mm.
Umeelewa? Nikamwambia nipe hela hiyo 50 baki na
Laki
Akanipa ile, vipi? Nikamwambia basi sitaki, mimi ondoka zangu. Nafsi ilishagoma kabisa.
Mm.
Nilivuruga afu nilivyoamka ile asubuhi. Sasa watu walivyonitenga.
Mm.
Hayo wananiambia nibaki, yani nikajikuta ndani ya nafsi yangu nimevurugwa, najisikia vibaya, machozi yanatoka mwenyewe, nacholia sikijui, kinachofanya nilie, lakini ile hali ya kunyanyapaliwa. Yaani nilinyanyapaliwa sana kwa muda mdogo.
Mm.
Kiasi kwamba nikawa najisikia ovyo.
Mm.
Nalia, nimevaa suruali yangu nini, nimebeba kibegi changu.
Mm.
Nikamfuata mshikaji pale. Unaona bwana?
Mm. Mm.
Kumfuata mshikaji pale.
Mm.
Namwamsha Pingu.
Mm.
Oya Pingu, Pingu. Pingu amka, Pingu amka. Amelala, anaamka hivi, analala tena.
Mm. Mm.
Mbona amka twenzetu, anaamka.
Kila nikimwamsha mpaka saa 2 namwamsha, anaamka anarudi analala, hajiwezi. Kumwamsha hivi naona mtu anayumba, nikasema huyu hamna safari hapa.
Mm.
Nikamwacha.
Mhm.
Kafungasha kibegi changu. Nimeshaoga na kuoga mdogo namwamsha.
Eh.
Nikavuka kama nilivyokuambia ile nyumba tulikuwa nakaa pale pale barabarani, nikavuka ng'ambo ili nichukue gari la kuelekea mjini lazima nivuke barabara upande wa pili.
Mm. Eh. Mm.
Nikasubiri chai marage. Sijua Zanzibar hakuna mabasi, ni chai marage zile.
Mm. Mhm.
Basi kila nikiangalia Zanzibar nikaa nalia vibaya. Yaani si kinachoniuliza si naangalia mazingira site, naangalia Zenji, nashangaa machozi yananitoka, muona yaani nikaa na uchungu sana moyoni.
Mm.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.